Kwingineko, wanafunzi wa taasisi ya mafunzo ya uamali na teknolojia ya Ramogi kaunti ya Kisumu wameandamana hii leo kupinga uhamisho wa mwalimu wao mkuu Tom Arati. Wanafunzi hao vilevile wanadai kuwa walikumbana na changamoto tele wakati mwalimu mkuu mpya Grace Titi alihudumu katika taasisi hiyo akiwa mkuu wa wanafunzi. Wanafunzi hao sasa wanadai kwamba Tom Arati anastahili kuripoti katika chuo kikuu cha Kisii kuanza kazi katika kituo kipya ndiye anayewafaa zaidi. Wanafunzi hao wameitaka Wizara ya Elimu kubatilisha uamuzi wa kumhamisha Arati. Wanafunzi kadhaa wamekamatwa na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Mamboleo Kisumu kwa kosa la kujihusisha na maandamano kinyume cha sheria.
In that office. So we as the comrades, we as the students of Ramogi Institute, we request and we command that our principal Tom Mulati should be retained in Ramogi Institute, and we don't need any other principal. I don't know from where, we don't need him.
But I want to say this is a command from the voice from the comrades. The principal knows how the learning is going on. At least he considers some of us, and this must continue, and the learning must go on. So we don't want any other principal. It is Mulati to stay, and the learning should go on.
The changes, in particular, they are very concerned with the deployment of who is coming in, and we are trying to manage to inform them and to guide them that transfers in the civil service are normal, and that is what has caused the students to go on rampage, but we are trying to manage the situation. We have also informed the Ministry of Education accordingly so that they can be able to also take any judicious actions that they so feel appropriate.